Karibu Mtamani Online TV katika kipindi chetu cha Tujiandikishe, Box Linatusubiri. Ungana na mtangazaji wako Moses Mzakwe. Leo tutakuwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Buguruni, atajitambulisha, lakini ataeleza jinsi anavyofahamu kuhusu uchaguzi wa serikali za mtaa na vijiji utakaofanyika 2024. Karibu.
Kwa majina naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni niliyechaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Binafsi kwenye kata yetu ya Buguruni kuelekea katika chaguzi hizi za serikali za mitaa mwaka huu wa 2024 tumejipanga kuhakikisha tunatoa fursa pana na elimu kwa wananchi wetu kuweza kushiriki kikamilifu katika chaguzi hizi ili waweze kuchagua viongozi watakaoongoza katika mitaa yao. Na kata yetu ya Buguruni inaundwa na mitaa minne ya kiserikali ambapo kuna mtaa wa Malapa, mtaa wa Madenge, mtaa wa Kisiwani na mtaa wa Mivinjeni. Na kupitia tangazo lililotolewa na waziri mwenye dhamana, Waziri Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, alishatoa tangazo rasmi na tangazo hilo lilitolewa tarehe 15 katika viwanja vya Chinangali Dodoma, na imetolewa ratiba na mtiririko mzima shughuli mbalimbali zitakazofanyika kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo sisi kama kata ya Buguruni tumejipanga, jambo la kwanza kupita maeneo mbalimbali kwa wananchi wetu kwa lengo la kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, kwa sababu ili mwananchi aweze kushiriki katika uchaguzi wa kuwachagua viongozi wake serikali za mitaa, sharti la kwanza lazima atimize vigezo, na moja ya vigezo ni kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kuhamasisha wananchi wetu kipindi kitakapofika kwa ajili ya zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura au kuboresha taarifa za wapiga kura kwa Buguruni, wananchi wetu wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuhakiki na kuboresha taarifa zao ili wapate fursa ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa kupata wenye viti wa serikali za mitaa. Katika miaka ya zamani, miaka ya nyuma, wananchi wengi walikuwa wanajitokeza kwenda kujiandikisha kwa ajili ya zoezi la kupiga kura, lakini inapofika siku ya kupiga kura wananchi wengi wamekuwa hawajitokezi, na ukiangalia hata unakuta idadi ya wananchi waliojiandikisha ni kubwa, lakini idadi ya wananchi wanaokwenda kupiga kura ni wachache. Hii ilisababishwa sana na watu kukosa elimu ya uraia, kwa maana watu kujua umuhimu wa kushiriki katika kuchagua viongozi wanao waongoza katika maeneo yao. Lakini tunamshukuru Mungu kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fursa pana na wigo mpana kwa wananchi wetu kuweza kupata elimu ya umuhimu wa kupiga kura, na Mheshimiwa Rais ametuhakikishia uchaguzi tunakwenda kuufanya mwaka 2024 2025 utakuwa uchaguzi zaidi wa huru na haki. Yaani kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejipanga kuhakikisha hakutakuwa na vitisho vya aina yoyote kwa wananchi wetu kwenda kufika katika vituo vya kupiga kura na kuwachagua viongozi wao. Lakini pia sasa hivi watu elimu ya uraia wameelewa, na kazi kubwa iliyofanywa na serikali, wananchi nao sasa wamehamasika kuona nao wana wajibu na majukumu ya kwenda kuwachagua viongozi ambao wataungana na viongozi wa serikali kuu, kwa mfano Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwenda kushiriki zoezi hili la kupiga kura. Lakini kama nilivyosema, huwezi kupiga kura kabla hujajiandikisha. Kwa hiyo sisi katika maeneo yetu tutaendelea kutoa hamasa na elimu ya uraia kwa wananchi wetu, namna gani zoezi la kupiga kura ni muhimu kwao, kwa mustakabali wao na maisha yao na vizazi vinavyokuja, kwa sababu wananchi zamani walikuwa wakilalamika kwenye chaguzi hawaendi kuwachagua viongozi, na maeneo mengine kuna viongozi ambao waliingia hawakuwa viongozi wazuri kwa wananchi. Kwa sasa hivi wananchi wana elimu kubwa sana katika zoezi kubwa la uraia. Kwa ninaamini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wananchi wengi sana, mbali ya kujitokeza kujiandikisha, lakini pia watajitokeza katika zoezi la kupiga kura, kwa sababu hamasa imekuwa kubwa sana ya namna gani wananchi wetu wanaweza kushiriki katika masuala mazima ya kuchagua viongozi katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Mohamed Chende, na kama kawaida yetu tupo katika kuchambua na kuelezea namna gani ya watu wanavyopata hamasa na njia gani ambayo inatumika katika kuleta hamasa katika uchaguzi wa serikali zinazofuata. Na tumetoka kumsikiliza na kumwangalia kaka yetu Busoro Pazi, diwani wa kata ya Buguruni. Nimependa namna alivyohamasisha.
Na hii igwe kwa mfano kwa viongozi wote katika Tanzania, kwa sababu tukiangalia wananchi kujitokeza kwa sehemu moja kwa wakati mmoja katika kata ambayo ni kubwa kama Buguruni inakuwa ni changamoto. Tumeangalia namna gani kama kiongozi alivyokwenda katika kaya ambapo ametembelea kwa kila mjumbe wa shina kwenda kuelezea umuhimu wa kujiandikisha na umuhimu wa kupiga kura. Lakini si hivyo tu, tumemwangalia alivyoelezea namna gani ambavyo wamejiimarisha kiulinzi na usalama ili kuhakikisha wananchi wake wanapiga kura kwa amani na utulivu kabisa. Hivyo basi, viongozi wengine tuige mfano wa diwani wetu wa kata ya Buguruni, Mheshimiwa Busoro Pazi, kwa namna gani anavyohamasisha wananchi kujitokeza katika kujiandikisha, lakini pia namna gani ambavyo na njia ambazo alizozielezea za kwenda kuhamasisha wananchi pia kupiga kura. Kwa viongozi watumie njia ya kwenda kwa kutumia wajumbe wa mashina, lakini pia kuangalia jiografia ya eneo husika ya namna gani ambao viongozi wanaweza kwenda kuhamasisha wananchi kujitokeza katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia kutoa hamasa kwa wale wanaohama kwenda sehemu moja au kwenda sehemu nyingine, na wale wanaoenda kutimiza umri wa miaka 18 mpaka kufikia katika kipindi cha uchaguzi. Si hivyo tu, mpaka wale ambao waliopoteza vitambulisho vyao. Kwa hivyo basi, viongozi tutumie ubunifu wetu, kwa sababu moja ya sifa ya kiongozi ni ubunifu katika jamii. Tutumie ubunifu wetu katika kwenda kuhamasisha wananchi wetu wajitokeze kwa wingi, na baada ya kujitokeza pia waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura, kwani kura ni haki ya msingi ya kila mwananchi. Kwa majina anaitwa Mohamed Adam Chende, tujiandikishe, boksi linatusubiri.
Baada ya kumsikiliza diwani wa kata ya Buguruni, ameeleza mengi kuhusu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Watanzania, ni nafasi yenu sasa kuweza kutumia vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikatufikishia taarifa hizi kuhusu uchaguzi wa serikali ya mtaa kama diwani wa kata ya Buguruni alivyoeleza, ili tuweze kuutilia umuhimu uchaguzi wa serikali ya mtaa kama ulivyoweza kutangazwa na mamlaka husika kwamba utafanyika Novemba 27, 2024. Endelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Tujiandikishe, box linatusubiri, katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, X, zamani Twitter.